Somo ambalo tutakuwa tunajifunza litakuwa likiitwa nguvu ya damu ya Yesu. Nikasema huwezi ukawa unaelewa Pasaka kama huelewi namna wana wa Israeli walivyoondoka Misri. Nguvu ya Pasaka na neno Pasaka hasa lilianza kutajwa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri. Kwa sisi tunaposherehekea Pasaka kwa maana ya mauti na ufufuko wa Yesu, ni neno ambalo tumelihamisha kutoka katika historia ya wana wa Israeli kutoka kwao Misri. Mungu aliwaelekeza kuchinja mwanakondoo kila familia, na mwanakondoo yule akichinjwa ataliwa kama kondoo wa Pasaka. Nyama yake italiwa katika kila familia, na watakula wameioka, si ya kutokoswa katika maji, bali watakuwa wameioka kwa moto. Na halafu watakula wote wamesimama, wamekwisha kuvalia vizuri na viatu viko miguuni, wale wenye fimbo tayari wanazo mkononi, maana ni baada ya kula tu ni ukombozi umetokea. Utumwa wa Misri umekomea hapo. Wanamaliza kula Pasaka na kuanza safari ya kwenda Kanaani. Jina la Bwana barikiwe. Ilikuwa inaitwa Pasaka kwa sababu ya kondoo yule kuchinjwa, ukombozi ulikuwa umepatikana. Na kwa sababu hiyo Mungu wakati wao wanakula usiku ule, wakiwa wameweka damu ya yule kondoo kwenye miimo ya milango ya nyumba zao na kwenye kizingiti cha juu cha kila nyumba, damu ile itakuwa ina nguvu ya kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu utakaotokea kwenye nyumba za wana wa Israeli. Damu ile ina nguvu ya kusababisha kwamba hakuna uharibifu utakaotokea kwenye nyumba ambazo wamo wana wa Israeli. Na damu ile pia itakuwa na nguvu ya kuhakikisha vitu viwili vinatokea kwa Misri. Kwanza, wazaliwa wa kwanza wote wa Misri wanauawa usiku ule, wakati kondoo wa Pasaka analiwa na wana wa Israeli usiku ule, na damu ya Pasaka imepakwa kwenye miimo ya milango ya nyumba za wana wa Israeli na kwenye kizingiti cha juu cha kila mlango wa nyumba za wana wa Israeli. Wakati huo huo, Mungu atakuwa anaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, kuanzia wazao wa binadamu mpaka wazao wa wanyama, wote watauawa. Ndio jambo la kwanza litakuwa na wapata wa Misri. La pili, Biblia inasema Mungu atakuwa anaihukumu miungu yote ya Misri. Miungu yote, achilia mbali kuuawa kwa wana wa Israeli, kwa Wamisri wazaliwa wa kwanza. Jambo la pili Mungu atakuwa analifanya muda huo, atakuwa anatoa hukumu kwa miungu yote ya Misri. Miungu yote. Kulikuwa na miungu mingi, mingine ya jua, mingine ya mavuno na kadhalika, mingine ya mapenzi. Walikuwa na kila aina ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Miungu yote ya Misri itakuwa inahukumiwa muda huo, wakati wanakula wana wa Israeli Pasaka, na damu ya Pasaka iko kwenye milango yao, milango ya nyumba zao, watakuwa wanapata ukombozi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba si Farao na jeshi lake peke yao waliokuwa wamewakamata Waisraeli kwenye utumwa ule.
Lakini nyuma yao kulikuwa na nguvu ya miungu ya Misri. Mambo yote aliyokuwa anayafanya Farao juu ya wana wa Israeli ni kwa sababu nyuma yake kulikuwa na nguvu ya kiroho ya miungu ya Misri. Haleluya. Mateso yote yaliyokuwa yanawapata wana wa Israeli kule Misri haikuwa ukatili tu wa Farao, haikuwa ukatili tu wa majeshi ya Farao, ilikuwa pia ni nguvu ya kiroho inayotoka katika ulimwengu wa roho ikiwa inaongozwa na miungu ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema, leo naihukumu miungu ya Misri, miungu ya Misri yote naihukumu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Fungua hapo Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mstari wa 4, mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Nataka nikutazamishe vitu kadha hapa. Jambo la kwanza, nataka ufahamu kwamba wafalme wa nyakati hizo, kwa sababu utawala wao ulikuwa unashikamana na ulimwengu wa roho, kwa maana ya miungu wao, wao wenyewe pia walihesabika na kutambuliwa, na hata wao walijitambua kwa miongoni mwa miungu. Wafalme pia walikuwa ni miungu katika daraja lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na miungu mbalimbali, lakini baadhi ya miungu wafalme pia wa nyakati za tawala za miaka hiyo nao pia walitambulikana kama miungu. Wale waliowahi kusoma au kusikia historia ya makaisari wa zamani wa Rumi, wao pia walikuwa nao wanajijua ni miungu. Kaisari Nero alikuwa akijitambua kwamba yeye pia ni Mungu. Lakini miungu ya Warumi ilikuwa na majina yanayofanana fanana na sayari tunazozijua sasa hivi, majina ya sayari. Kulikuwa na mungu anaitwa Jupiter, mungu anaitwa Mars, Bwana Yesu asifiwe sana, na kadhalika, zile sayari mnavyozijua majina yao. Lakini na Nero pia naye pia alikuwa mungu. Farao pia alikuwa mungu.
Haleluya. Kwa Farao katika nafasi yake kwanza akijua yeye pia ni Mungu, lakini pia akijua miungu ambayo anafanya kazi pamoja nayo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo yeye kwanza akijitambua katika nafasi ya Mungu na anatambua pia miungu inayofanya kazi pamoja naye katika Misri, anafahamu kwamba watumwa hawa wa Kiebrania hakuna nguvu yoyote ya Mungu mwingine yoyote yenye uwezo wa kuwatoa katika mikono yake. Hakuna nguvu ya Mungu yoyote mwingine wala nguvu yoyote ya aina nyingine yenye uwezo wa kuwatoa Waisraeli katika mikono ya Farao, si tu kama mfalme, lakini pia kama mmoja wa Mungu, lakini pia na miungu yake mingine ya Misri. Kwa walipomwambia Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi na mmetutuma tuje kwako tukwambie wape watu wake ruhusa waondoke. Akauliza swali la kejeli, Bwana ni nani hata mimi niisikilize sauti yake? Mimi katika nafasi yangu na mimi niko kwenye himaya yangu. Kama huyo Bwana naye ni Mungu, naye ana himaya yake, kwa nini tuingiliane? Ana mamlaka gani ya kuja kuniingilia kwenye himaya yangu ya uungu na ufalme wangu, halafu aanze kutoa maelekezo na amri kwenye ufalme wangu? Kauliza swali la kejeli, Bwana ni nani hata mimi niisikilize sauti yake? Akasema mimi simjui Bwana, sina taarifa za huyo Mungu mnayemwita Bwana, mimi simjui. Haleluya. Ulimwengu wa roho wa Misri na miungu yake inayotawala, hatujawahi kuwa chini ya kumilikiwa na huyo Mungu mnayemwita Bwana. Anatoaje amri juu yangu? Ananipaje maelekezo huyo Mungu mnayemwita Bwana? Akasema mimi simjui Bwana, wala siwezi kuwapa ninyi ruhusa mwende. Wakamwambia amekutana nasi na ametuambia twende jangwani siku tatu tukamfanyie ibada, tukamtolee dhabihu. Akaambia kwanza mnaleta uvivu, mnawaachisha watu kazi, rudini kwenye mizigo yenu. Siku zote Shetani tangu alipopora ufalme wa dunia hii kutoka kwa mzee wetu Adam, tangu alipopora alikuwa akijua hakuna Mungu au hakuna nguvu itamnyang'anya. Amejiaminisha hivyo na amewafanya wale wanaomtumikia nao wajiaminishe hivyo. Wale wanaofanya kazi kwenye serikali yake na kwenye ufalme wake nao wajiaminishe kwamba hakuna nguvu yaweza kupindua kazi zao, yaweza kupindua utendaji wao. Wamejiaminisha hivyo. Lakini naomba nisikilize, Musa alitoka mbele ya Farao. Alipotoka pale, Mungu alianza kufanya vitu ambavyo kwanza hapigani kwanza na Farao, anapigana na miungu. Kwanza adhihirishie miungu ya Misri kwamba kuna Mungu mwenye nguvu. Haleluya! Adhihirishie miungu yote ya Misri kwamba kuna zaidi yao na kuna nguvu zaidi yao. Haleluya!
Adhihirishe miungu ya Misri. Kwa akapiga ile miungu, kapiga sana miungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kaparalyze ile miungu, kaipiga vipigo vizito ile miungu. Kulikuwa na miungu inajiita miungu ya jua, ikapigwa. Siku moja mchana mchana likaja giza, watu hawaonani. Ili Mungu wa jua ajue yuko Mungu anayetawala jua. Haleluya, haleluya, haleluya. Akampiga yule Mungu, akapiga yule Mungu wa mavuno na Mungu wa mazao na kadhalika. Mungu yule, nzige wakaja wakala kila kitu. Na Mungu wa fertility, Mungu wa mazao, Mungu wa mavuno yupo, hana cha kufanya, anatazama nzige zimetumwa na Mungu zinakula kila kitu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kama kuna Mungu alikuwa anatawala maji, maji akapigwa damu yote, na Mungu wa eneo hilo anatazama na hana kitu anaweza kafanya. Jina la Bwana barikiwe. Hana kitu anaweza kafanya. Maji yote akapigwa damu. Kama alikuwepo Mungu anadili na afya, watu wakapigwa tauni, wakapigwa tauni, wakafa kweli kweli. Kwanza ilianza ya mifugo, mifugo ikapigwa ikafa kweli kweli. Jina la Bwana barikiwe. Ili kama Mungu anadanganya kwamba anawalinda, ajue kwamba yuko zaidi yake, yuko Mungu zaidi yake. Kama kuna Mungu anadanganya Wamisri, anasema anawalinda afya zao, watu wakafa mbele yake na anaona na hana cha kufanya. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akapiga miungu ya Misri, akapiga wachawi wa Misri. Baadhi ya vitu wachawi wakajaribu kuviigiza. Maji yalipobadilika kwa damu, nenyewe wakajaribu jaribu kwenye vibakuli vibakuli hivi waonyeshe kwamba nao bado wamo. Mungu akawaacha. Baadaye alipobadilisha fimbo ya Haruni kuwa nyoka, na wenyewe wakaleta vifimbo vyao akaweka hapo, vikawa nyoka. Alafu nyoka ya Haruni ikavimeza vyote vyote, sema vyote vyote vikamezwa vyote. Jina la Yesu libarikiwe. Ili wajue kwamba kuna Mungu zaidi ya uchawi wa Wamisri. Jina la Bwana barikiwe. Wajue kuna Mungu ambaye nguvu yake hakuna uchawi unafanya kazi, nguvu yake inapoachiliwa. Hakuna mtu anaroga Mungu akiwa kazini. Hakuna mtu anaroga Mungu akiwa yuko mahali. Hakuna mtu anaroga Mungu yupo sehemu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Vifimbo vyote vya kichawi vikamezwa vyote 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 vikamezwa. Na halafu nikwambie kitu Mungu aliwafanyia. Alipomaliza akamwambia Haruni, okota fimbo yako. Alipookota alipashika yule nyoka akarudi kwa fimbo, halafu akaondoka nayo, na hakuna mchawi alirudishiwa fimbo ya uchawi tena. Wakabaki wachawi bila uchawi. Umeelewa vizuri? Wakabaki wachawi wasio na uchawi. Uchawi umekufa. Haleluya. Ili wajue kwamba kuna Mungu zaidi ya miungu ya Misri. Mungu akapiga miungu ya Misri. Wajue kuna Mungu zaidi ya miungu aliyoitegemea. Haleluya. Haleluya. Baada ya hapo hakuthubutu kuigiza kitu. Baada ya vile vifimbo kuchukuliwa, hakuna pigo lingine waliigiza. Mungu alipoleta inzi hawakuigiza tena. Mungu alipoleta giza hawakuigiza tena. Mungu alipoleta chawa hawakuigiza tena. Alipoleta nzige hawakuigiza tena. Alipoleta vyura hawakuigiza tena. Nguvu imeisha. Jina la Bwana barikiwe. Nguvu imeisha. Hauwezi kuigiza tena.
Haleluya. Lakini nyakati zote Farao anasema hata hivyo siwezi kuwapa ruhusa. Yote yanatokea, Farao anazidi kusema, yakishapita mazito kama hayo, yakiisha, Farao anasema hata hivyo hamuondoki, hata hivyo siwapi ruhusa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anadili kwanza na miungu. Jina la Bwana barikiwe. Mungu alikuwa anapiga kwanza miungu. Maana ukishamaliza adui kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili unanyanyua tu. Haleluya, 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 haleluya. Ukishangoa mizizi kwenye ulimwengu wa roho, uliosalia unabeba, unaondoa. Mungu alikuwa anamaliza kwanza na ulimwengu wa roho. Miungu kwanza ipigwe. Miungu kwanza ikutane na kazi ya Mungu halisi. Kuhakikisha ameipiga yote ambayo yote Farao aliitegemea. Alipohakikisha ameipiga yote miungu ambayo Farao aliitegemea, kamgeukia, kaambia wana wa Israeli, tunamalizia. Nguvu itakayomalizia leo ni damu. Vita vile vyote ushindi ulipatikana kwa nguvu ya damu. Jina la Yesu libarikiwe. Nguvu ya damu ya Pasaka ndio iliyohitimisha vita. Nguvu iliyomo ndani ya damu ya Pasaka ndiyo iliyokomesha vita, ndiyo iliyomaliza vile vita. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba tusome sura ya 12 ya kitabu hicho hicho cha Kutoka, mstari wa 10, mstari wa 21 mpaka 24. Kutoka sura ya 12 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Maandiko yanasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Lakini nataka tusome tena sura hiyo hiyo pale nyuma, nianzie sura hiyo hiyo, sura 12 mstari wa 11 mpaka wa 13. Mstari wa 11 nasema, Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapopiga nchi ya Misri. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa, tuko pamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nataka kufanya jambo, itamaliza kila jambo, kila kitu. Chukueni wanyama kondoo kwa kila nyumba, halafu mkachinje, na mkichinja damu ya kondoo hao mweke kwenye milango yenu, kwenye miimo miwili na kizingiti cha juu. Takapoweka hiyo damu katika milango yenu, mimi nitafanya kazi kubwa ya kupiga wazaliwa wa kwanza wote wa Misri na kuhukumu miungu ya Misri. Kumbe mapigo aliyofanya yale tisa yalikuwa hajamalizia kazi. Anasema kwa nguvu ya damu miungu ya Misri yote yote, Mungu jua, Mungu nani, Mungu nani, yote inaingia kwenye hukumu, yote inahukumiwa, yote. Nitahukumu miungu ya Misri na nitapiga wazaliwa kwanza wa Misri, wa mwanadamu na wa mnyama. Mimi ndimi Bwana. Na usiku ule watu wa Mungu wakafanya kile Bwana amesema, wakachinja Pasaka, wakala Pasaka usiku ule. Na wakati wa kila Pasaka umekwisha kuweka damu. Nguvu ya damu ni kubwa mno. Damu ni jambo kubwa mno lenye nguvu sana. Nguvu ya damu ya Yesu ina nguvu kuliko unavyodhania. Ndani ya siku nne nitakazoongea na wewe, Mungu atakusaidia kuelewa, na kuna ukombozi utakuja wa kiwango kingine kwa nguvu ya damu ya Bwana Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa wana wa Israeli wakapaka damu. Ile damu ilifanya maangamizo makubwa kwa Misri yote. Hapakuwa na nyumba haina kilio, haina msiba, wala hapakuwa na nyumba asimokufa mtu. Hapakuwa na nyumba ambapo hawana maziko ile siku, kwa sababu ya nguvu ya damu. Nataka nikuhakikishie kwamba kwa sababu ya damu ya Yesu una uwezo wa kumpa hasara zisizo na hesabu shetani na wajumbe wake na vibaraka wake na watendakazi wake wote. Unaweza kumpa shetani hasara zisizo na idadi kwa nguvu ya damu. Jina la Yesu libarikiwe. Nitaendelea kukueleza kwa nini, lakini wacha tuendelee kidogo. Kwa nguvu ya damu ikasababisha kwanza miungu yote ya Misri iwe imeisha nguvu yake. Imeisha. Yaani imeisha. Kama ni sanamu yamebaki maumbile, lakini zile roho za zinatenda kazi ndani mwake zimeisha. Uwezo uliokuwa ndani yake umeisha. Kama ni mahekalu na madhabahu zao yamebakia ni mawe yamepangwa, lakini zimeisha. Nguvu iliyokuwemo ndani mwake imeisha. Hakuna kitu chaweza kuendelea tena, zimeisha. Nguvu zao zimeisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yalibaki magofu gofu ya madhabahu zao, lakini zimeisha.
Maana Mungu alisema leo na hukumu miungu yote ya Misri. Leo napitisha hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na kama mwamini, mamlaka ile ya kuendeleza hukumu ile unayo kwa jina la Yesu. Unayo kwa jina la Yesu. Kuona na kusumbua, pitisha hukumu na halafu utamwona Bwana anachokifanya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Ndiyo siri inayouaga wachawi kwa maombi ya warokole. Kuna wachawi wanakufaga warokole wakiomba. Haleluya! Kuna mapepo ya wafuga majini yanakimbia warokole wakiomba. Yanakimbia na baki anaitwa aliyekuwa mfuga majini. Yalienda wapi? Alifukuzwa na warokole. Haleluya! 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 Kwa sababu kuna nguvu kubwa katika hii damu. Siku ile kwa ile damu miungu yote ikahukumiwa. Lakini Farao kiburi chake kilisha ile siku. Kiburi cha Farao hakikuendelea baada ya damu. Kabla ya damu alishindana na pigo la nzige, pigo la giza, pigo la vyura, pigo la kila kitu kilichopita. Anamaliza na anasema jamani, njoo mtuondolee. Wakishamuondolea anasema siwapi ruhusa. Lakini siku ya pigo la damu, jina la Yesu libarikiwe. Siku Mungu amepitisha pigo la damu, damu ya kondoo, Farao alisema tokeni haraka, tokeni katikati ya watu wangu. Watu nao wanasema tokeni, tumekufa, mmetumaliza, tumekufa sote. Mungu akasema hakuna kutoka hivi hivi, nendeni nyumbani kwao mkachukue dhahabu, mkachukue na fedha, mkachukue na nguo, mkachukue shaba, muondoke na utajiri. Waliwatesa mno, hawawezi kuacha mkaondoka kitupu. Wamewatesa mno, wamewanyanyasa mno, hatuwezi kuacha mkaondoka watupu. Chukua kutoka kwao walivyowanyanyasa navyo, wakawaibia, wakawafukarisha, nendeni mkachukue kwa jina la Yesu. Na mimi na mamlaka ya kutangaza Pasaka hii inarudisha vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Pasaka hii inarudisha vilivyoondolewa kwa jina la Yesu. Kabisa, hatuondoki kitupu. Mungu alisema hamuondoki kitupu. Nendeni na dhahabu, kachukueni kwao, kachukueni fedha kwao, kachukueni mali kwao, mwende mmetajirika na muhakikishe mwewafirishi. Nataka amini pamoja na mimi kwa jina la Yesu. Tumfilisi shetani, tufilisi wajumbe wake, tufilisi kazi zake kwa jina la Yesu. There is power in the blood of Jesus. Kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. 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 Asema hamuondoki hivi. Bwana anasema tokeni haraka, tokeni mwende, mwende zenu. Nendeni. Wengine wanasema tumekufa sote, nendeni. Mungu anasema msiondoke, chukua kwanza. Chukua kwanza. Haleluya. Chukua pesa kwanza. Haleluya. Chukua dhahabu kwanza. Chukua mavazi kwanza. Chukua vitu kwanza. Mwende mkiwa matajiri. Haleluya. Wakaenda kwenye nyumba za Wamisri kwanza kabla ya kuondoka. Wakachukua, Biblia inasema kila walichokitaka. Halafu wakaondoka kwa madaha na kwa malingo na kwa kishindo. Na mwaka huu Mungu ametuambia ole wake afuatilie. Tumeondoka halafu afuatilie. Haleluya, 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 haleluya. Ole wake afuatilie. Alipojaribu kufuatilia, hata alivyobakiza vikaondoka. Alivyofuatilia, hata jeshi aliyokuwa amebakiza limeachwa salama.
nalo likapotea. Haleluya, haleluya. Hayo ni mambo damu inafanya. Hayo ni mambo pigo la vyura haliwezi kufanya, pigo la nzige haliwezi kufanya, pigo la tauni haliwezi kufanya, pigo la mainzi haliwezi kufanya, pigo la yale mavumbi haliwezi kufanya, pigo la maji kwa damu haliwezi kufanya. Lakini pigo la damu ya kondoo, oh haleluya, linafanya, linakamilisha yote. Pigo la damu ya kondoo ni silaha ya mwisho inayomalizia ufalme wa shetani. Unaanguka na unabomoka na unalala chini wote kama ukuta wa Yeriko, kwa jina la Yesu Kristo. Pigo la damu, haleluya, ambayo hayakufanyika kwa mapigo mengine, ambayo hayakumaliza nguvu za Farao kwa mapigo mengine. Pigo la damu lilimaliza. Pigo la damu lilikamilisha ukombozi ambao haukupatikana kwa mapigo ya nzige na tauni na vitu vingine. Pigo la damu lilikamilisha ukombozi. Fedha ambazo hazikupatikana kwa mapigo ya nzige na ya tauni na vitu vingine, oh, pigo la damu lilizileta kwa jina la Yesu. Dhahabu ambazo hazikupatikana zilipatikana kwa pigo la damu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa la Mungu tukaanza kuacha kuishi kinyonge, kwa sababu tumeingia kwenye agano ambalo si la kawaida, agano la damu. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikupe siri ya nguvu ya damu iko wapi? Siri ya nguvu ya damu. Nisomee Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na wa 11. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 10 na wa 11.
Amen. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Inasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwao wageni waketio kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Haleluya. Haleluya. Mungu anazungumza nguvu iliyomo ndani ya damu. Biblia inasema damu haifi, uhai umo ndani ya damu. Haleluya. Haleluya. Anasema mtu yeyote ambaye akiwa ni mgeni au akiwa ni mtu wa nyumba ya Israeli atakayekula damu, Mungu anasema nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake, akimaanisha nitamuangamiza. Tamuangamiza mtu huyo alaye damu. Na sababu ni hii. Sababu ni kwa sababu uhai wa mwili wowote upo katika damu iliyomo katika ule mwili. Kwa akaendelea kusema, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu.
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Nguvu ya damu iko katika ukweli kwamba uhai wa kila mnyama, wa kila kitu umo katika damu yake. Ndio maana umeshasikia mara nyingi katika Biblia na hata misemo iliyo nje ya Biblia kwamba damu ikimwagika, kama ni damu haikuwa na hatia, yule aliyeimwaga kisasi cha ile damu kinaendelea kumfuata yeye vizazi hata vizazi, yeye na hata na vizazi vyake. Hata kifa yeye bado vizazi vyake haviachwi, vinaendelea kufuatiliwa na ile damu. Siri ni kwa sababu ndani ya damu kuna uhai, na uhai wa damu haufi. Ukasema imwagika kwenye udongo na ule udongo ukakauka, ukadhani damu ndio imefia hapo, haijafia hapo. Uhai wa damu unaendelea. Ingekuwa uhai wa damu unaisha, ile damu ya Yesu ilimwagika kwenye ardhi tu, labda kwenye mawe na kwenye miamba, kwenye mlima wa Golgotha, ingekuwa imeshaisha nguvu yake, maana silimwagika chini pale. Ilitoka kwenye mikono walipopitisha misumari ikadondoka chini. Ilitoka kwenye miguu walikopitisha misumari ikadondoka chini. Ilitoka kwenye ubavu walikochoma mkuki ikadondoka chini. Ilitoka kwenye kichwa walichochoma taji ya miiba, hata hivi ikadondoka chini. Kwa sababu hiyo ingekuwa haina nguvu kwa sababu ilidondoka chini. Lakini uhai wa damu haufi kwa sababu damu imedondoka kwenye ardhi, wala haufi kwa sababu ardhi ambayo damu imedondoka juu yake imekauka. Uhai wa damu unabaki unatembea. Uhai wa damu unabaki unafanya kazi siku zote. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Siku moja nilifundisha nikawaambia wale wanaofanyaga michezo ya kutoa mimba wanahitaji kufanya toba, wasichukue kama jambo jepesi, kwa sababu ile ni damu ile. Haleluya, ile ni damu ile. Haleluya. Haishi, damu haziishi hivyo. Tunakwenda pamoja kanisa la Mungu. Damu hazipotei hivyo. Biblia inasema kwamba damu ya Habili bado inazungumza. Soma kitabu cha Waebrania sura 12 inasema damu ya Habili bado inazungumza. Habili alifariki miaka ya zamani, miaka zaidi ya 6,000 iliyopita Habili alikufa. Lakini wakati vitabu hivi vinaandikwa miaka 4,000 baadaye, waandishi wanasema damu ya Habili bado inaongea. Haijafa bado, inaongea, inazungumza. Jina la Yesu libarikiwe. Damu ya Habili bado inazungumza, inaongea kwa sababu damu haifi. Uhai umo kwenye damu. Na Mungu akasema mtakila damu, mimi nitamkunjia uso, kwa sababu amekula uhai. Haleluya. Mtakila damu, Mungu akasema mtu akila damu, mimi nitamkunjia uso. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekula uhai. Hakula nyama tu, amekula uhai. Maana yake kuna tofauti kati ya kula nyama ya mnyama na kula uhai wa mnyama. Huyu mtu hakula nyama ya mnyama, amekula uhai wa mnyama. Jina la Yesu libarikiwe. Na kwa sababu amekula uhai wa mnyama, nitamkunjia uso wangu na nitamkatilia mbali na watu wake. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu hiyo damu haziishi. Hata katika ulimwengu wa kawaida nje ya Biblia, watu waliomwaga damu zinawafuatilia.
Zinafuatilia hata vizazi vyao. Watu waliomwaga damu za watu wengine, damu zile haziwaachi, zinaenda mpaka kwa wajukuu zao, zinafuatilia mpaka watoto wajukuu zao. Wataendelea kupata adhabu ya damu walizomwaga, kwa sababu damu ni uhai, na ule uhai unaendelea kuzunguka. Na bahati mbaya damu zote, ukiondoa damu ya Yesu, zote zinatafuta kisasi. Ni damu pekee moja ya Yesu isiyotafuta kisasi. Damu ya Yesu Kristo pekee inatafuta rehema na inanena rehema. Damu zingine zote, hata za watoto wachanga waliouawa kabla ya kuzaliwa, zote zinatafuta kisasi. Hakuna damu yoyote ambayo inatafuta rehema. Damu pekee inayotafuta rehema ni damu ya Yesu. Damu pekee inaongea rehema ni damu ya Yesu. Damu zingine zote haziongei rehema. Tunakwenda pamoja kanisa? Damu zote zingine zozote haziongei rehema, zinaongea kisasi zote. Damu pekee inaongea rehema ni damu ya Yesu. Tangu akiwa anamtesa alisema, Baba wasamehe, hawajui watendalo. Ni damu ya Yesu pekee yake inaongea rehema. Damu zingine zote haziongei rehema. Haleluya. Zote zinataka kisasi na zinafuatilia kulipa kisasi na hazipotei, kwa sababu damu ni uhai, uhai haupotei. Mwili unaweza ukafa, lakini uhai haufi. Haleluya. Damu inaweza ikamezwa na udongo, lakini uhai uliomo kwenye damu haumezwi na udongo. Unaendelea kutembea na unaendelea kuongea. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa Biblia inasema Mungu alipomtoa Yesu, alichokifanya, damu ya Yesu ilipomwagika ilituingiza sisi kwenye jambo linaloitwa kwa Kiswahili kabisa cha kawaida agano. Agano maana yake ni pande mbili kuungana. Haleluya. Ni muunganiko unaounganisha pande mbili au watu wawili. Mungu kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika inayoitwa damu ya agano. Yesu aliita damu ya agano jipya. Wakati anawapa wanafunzi wake alisema, nyweni nyote katika hiki, kwa sababu hii ni damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Damu yake inaitwa damu ya agano. It is a covenant blood. Ni damu ya agano. Na kwa sababu ni covenant blood. Zamani hizo story mimi sijawahi kushuhudia moja, lakini zinasimuliwa, nimeshazisikia. Kuna watu walikuwa wanaamua kufanya undugu wa damu, sio wa kuzaliwa pamoja, lakini wamekuwa marafiki, mwisho akaona tuvuke hatua ya kuwa marafiki tuwe ndugu. Wanachanja damu zao kwenye mikono yao, alafu wanachanganya damu ya huyu inachanganywa na ya mwenzake pale walipojichanja, na halafu wanakuwa ndugu kwa damu. Le jambo la kuchanganya damu linaitwa agano. Kwa damu ya Yesu iliyokuja kama damu ya agano kwetu, Yesu alichanganya uhai wake na uhai wetu. Jina la Yesu libarikiwe. Uhai wa Yesu ambao ni damu yake ukaingia kwetu, tukapokea uhai wa Yesu ambao ni uhai mkamilifu ukaingia ndani mwetu.
Tulipopokea damu yake, uhai wake, maana uhai ni damu na damu ndio uhai. Uhai ukaingia ndani mwetu, tukawa na uhai wa Yesu ndani mwetu, na yeye akachukua uhai wetu udhaifu. Haleluya, haleluya! Akaubeba juu yake uhai wetu uliokuwa dhaifu, kwa tukawa wake na yeye akawa wetu. Na ndio maana anasema mimi ndani yenu na ninyi ndani yangu. Watu wawili walipokuwa wakichanjiana walikuwa wanamaanisha kusema hivyo, mimi ni ndani yako ndugu yangu, na wewe ndugu yangu ndani yangu. Tumechanganya damu, kwa hiyo wewe uko ndani yangu na mimi pia niko ndani yako. Tafsiri yake ni kwamba vitu vyako pia ni vya kwangu na vitu vyangu ni vya kwako. Tafsiri yake ni kwamba tatizo lako ndugu yangu ni tatizo langu, na raha yako pia ni raha yangu. Tatizo langu ni tatizo lako pia. Ndio maana ya maagano. Ndicho walichokuwa nafanya watu wanapofanya maagano ya damu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Yesu alipofanya agano na sisi kwa njia ya damu ambayo ndiyo uhai wake, aliingiza uhai wake kwetu na uhai wetu kwake, tukaunganishwa na damu, damu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Ikimaanisha vile vile uzima wa Yesu ndio uzima wetu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Uzima wa Yesu ndio uzima wetu. Afya ya Yesu ndio afya yetu. Ndio maana tuwaweza kushinda magonjwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu anamiliki vitu vyote. Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Na kwa sababu ni mali yake, agano linasema vilivyo vyangu ni vya kwako. Utajiri wa Yesu ni utajiri wetu. Ndio tafsiri yake. Vilivyo vya Yesu ni vya kwetu. Lakini pia inamaanisha hivyo hivyo, adui yako ni adui yangu. Adui yeyote anayekuwa adui wa mtu mwenye agano na Yesu amefanyika kuwa adui wa Yesu automatically. Amefanyika kuwa adui wa Yesu kwa njia hiyo hiyo, moja kwa moja amefanyika kuwa adui wa Bwana Yesu. Maana agano linamaanisha kwamba adui yako ndiye adui yangu pia. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa adui wa kanisa ni adui wa Yesu. Shetani ni adui wa Yesu, ni adui wa kanisa. Haleluya. Haleluya. Jambo hilo ndio jambo agano linafanya. Na tunaposema tuko kwenye damu ya agano, hilo ndio jambo limetokea. Ndio jambo ambalo Mungu amelifanya. Ndio maana aliposema kwa njia ya damu yake ametufanya kuwa warithi, warithio pamoja na Kristo. Maana yake hakuna kilicho cha Yesu kisichokuwa chetu. Hakuna kilicho cha Kristo kisichokuwa pia cha kanisa lake. Haleluya. Na hakuna kilicho cha kanisa lake kisichokuwa cha kwake. Kanisa likiwa vitani, Kristo yuko vitani tayari na anaingia automatically. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa anasema kwa kuwa uhai wa mwili uko katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu kwenye madhabahu. Nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho juu ya nafsi zenu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Kwa tunapozungumza agano, tunazungumza maisha yaliyoungamanishwa. Tunasema kwa Kiingereza the mingled life. Maisha ya Yesu na ya watu walio katika agano hilo la damu yake yameungana, yamekuwa mingo di pamoja. Maisha ya Yesu na maisha ya kanisa lake kwa njia ya agano la damu. Nataka kanisa uanze kujua kwamba tunaposema Yesu alikufa msalabani, tukasema damu ilimwagika, tuanze kujua kwamba tunaongea kitu kikubwa kuliko maneno ya kusherehekea, kuliko historia tu ya kuongea. Na tukitambua jambo hilo, tunaweza kusimama kwenye nafasi. Na shetani ametuonea mara nyingi kwa sababu ametunyima uelewa huo. Amepumbaza fahamu zetu zisifahamu uelewa huo, zisifahamu agano ni kitu gani. Unaposema agano umesema kitu gani? Na unaposema nguvu ya agano umesema kitu gani? Unaposema agano umesema mtu aliyechukua uhai wake akauchanganya na uhai wako na halafu mkawa na uhai mmoja. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Unazungumza mtu ambaye alichukua uhai wake na wewe akakuchukua akakuchanganya ndani ya ule uhai wake, halafu na yeye, wewe na yeye mkawa pamoja na mkawa kitu kimoja, ambayo tafsiri yake ndio aliyoingia Paulo akasema, uhai nilionao sasa ninao katika mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka kwa ajili yangu. Sina uhai mwingine tena wa kwangu, kwa sababu damu ya Yesu Kristo imeleta uhai wa Kristo. Kwa sababu damu ndiyo uhai. Kwa lugha ya kibinadamu lingekuwa jambo halina nguvu, kwa sababu ni kweli damu ilimwagika, lakini ilimwagika chini pale kwenye mlima wa Golgotha, kama waliokuwepo walivyoiona inamwagika pale chini na baadaye pakakauka. Lakini nguvu ya damu haiko hivyo. Kumwagika chini hakumalizi nguvu ya damu. Tunakwenda pamoja kanisa. Damu kumwagika chini halafu pakakauka hakuondoi nguvu ya damu. Nguvu ya damu inabaki hata kama mahali imemwagika pamekauka. Nguvu ya damu inabaki ipo, na uwezo wa damu unabaki upo. Mungu anasema nimewapa damu kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu damu ni sadaka. Ndio maana Mungu alipoamua kupokea sadaka hakuchagua kitu kingine, alipokea damu, kwa sababu damu inazungumza na sadaka inazungumza. Haleluya. Damu inazungumza, sadaka inazungumza. Alipotaka kuondoa dhambi hakutaka sadaka nyingine, alitaka damu, maana damu inazungumza. Alipotaka kuondoa laana hakutaka sadaka nyingine, alitaka damu, maana damu inazungumza. Alipotaka kushinda mauti hakutaka kitu kingine, alitaka damu, maana damu inazungumza. Haleluya. Uwezo wa damu ni uwezo unaoweza kumaliza nguvu yoyote ile, nguvu yoyote ile, mamlaka yote ile, utendaji wote ule. Ukikutana na nguvu ya damu hauwezi kusimama tena. Hakuna ufalme unaweza kusimama mahali damu ya Yesu imesimama. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Alipotaka kushinda nguvu ya magonjwa, alitaka dhabihu ya damu. Alipotaka kuangusha falme za shetani zianguke kabisa, na kitu kinachoitwa kwamba shetani anatawala kikome milele, alitumia nguvu ya damu. Ili uone nguvu ya damu ilivyo. Nguvu ile ilikomesha ufalme wote, ilikomesha, ilipindua falme, ukapinduliwa rasmi. Ukiona kuna vitu vinajaribu jaribu, vinajaribu jaribu kwa sababu vinafikiri watu hawajui nini Yesu alifanya. Vinafikiri watu hawafahamu nafasi yao katika hiyo damu, na wengine hawajui kuitumia hiyo damu. Jina la Yesu libarikiwe. Wengine tu hawajui kutumia damu, kutumia nguvu ya damu ile. Kwa vinyamkera hivyo vinaibuka ibuka kwa sababu vinatumia advantage hiyo kwamba kuna wengine wasiojua kutumia nguvu ya damu ya Yesu. Haleluya. Wasiojua kutambua wao wana nafasi gani na sehemu yao ni ipi. Hawajui kujilocate, kujiweka kwenye mahali pao vizuri ndani ya ile damu na ndani ya ile mauti ya Yesu. Wana wa Israeli walipojua kitu damu imefanya, wametoka nje asubuhi, maana hawakulala. Biblia inasema walikula usiku na wamesimama. Nadhani hawakulala ule usiku. Jina la Bwana barikiwe. Walipofungua milango wakatoka nje, wakakuta Wamisri wote wana misiba, wakaelewa kitu damu imefanya. Haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Wakafungua milango asubuhi, wanataka waanze safari, wakakuta Wamisri wote kuna kilio kila nyumba. Wakakuta Wamisri wote wameandamana, wanakuja kwao na kuwaomba kwa kuwabembeleza, tafadhali ondokeni, mmeshatumaliza. Ambia jirani, ambia shetani nimeshakumaliza. Ambia shetani nimekumaliza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ni mwambie nakumaliza. Mwambie nakumaliza. Kama kuna kazi ya adui zipo, ziambie nakumaliza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wakatoka nje asubuhi, wanakutana na Wamisri, wanafanya maandamano, wanakuja kuwabembeleza, ondokeni jamani, mmeshatumaliza. Wanakutana na Farao ambaye siku zote alikuwa na kiburi, na anasema tafadhali nendeni, halafu na mimi mkaniombee. Haleluya. Hamna raha kama nilionayo. Jina la Bwana barikiwe. Hamfurahii damu ya Yesu kama ninavyoifurahia. Oh, glory to God. Utukufu kwa Mungu. Farao ambaye nyakati zote alikuwa anasema hamuondoki, hamwendi, siwaruhusu. Wakaamka asubuhi, wanafungua milango. Farao yuko milangoni na majeshi yake na watumishi wake, wanasema tafadhali sana ondokeni katikati ya watu wangu, mwende mkaabudu Mungu wenu na huko mkaniombee na mimi. Farao, haleluya. Farao anasema mkaniombee. Kiburi kimeisha. Amegundua kumbe na yeye sio Mungu. Mwanzoni alikuwa nadhani ni Mungu na yeye. Anatamba anasema Bwana ni nani? Mimi simjui Bwana. Sasa huyu Farao anasema nendeni mkaniombee kwa huyo Mungu wenu. Nimeshajielewa mimi ni mwanadamu, kumbe hata sina uungu wowote. Farao wamefungua milango asubuhi, wanakutana na watu wako tayari kusema kama mnataka chochote njoni mkachukue. Waliwatesa na kuwanyanyasa. Leo wanawaambia kama mnataka fedha ijia, kama mnataka dhahabu ijia, kama mnataka nguo ijia, kama mnataka viatu ijia, kama mnataka shaba ijia. Damu, wakagundua oho, damu imefanya kazi. Wakaelewa kumbe ile damu sio bure. Wakagundua damu ina nguvu. Damu imeshafanya miujiza, imeshaangamiza miungu ya Misri, imeshamaliza kiburi cha Farao. Jina la Yesu libarikiwe. Damu imeshatuondoa utumwani. Wakafurahi, wakajitambua nafasi yao, wakaenda kifua mbele. Hawaombi, wanachukua, wanaelekeza, leta hiyo hapo, leta na hiyo, leta na hiyo dhahabu hapo, leta na hiyo.
Watu wanatoa kila wanachotaka. Biblia inasema wakachukua wakapewa kila walichokitaka. Hawaombi, wanaelekeza, leta hicho, leta hicho, leta na kile. Wanapewa vyote. Jina la Yesu libarikiwe. Wameshajitambua. Nataka nikwambie, utaanza kumwambia shetani, rudisha afya ya watoto wangu, rudisha afya ya mume wangu, rudisha kazi yangu nzuri, rudisha uchumi wangu, rudisha kila kitu. Unaelekeza kwa sababu you are in the power of the blood. Umo katika nguvu ya damu ya Yesu.